Siku ya ule mkesha wa mwaka mpya, kuna mti ulivunjwa, lakini wakati huo kulichomwa moto ambao ulichoma kwenye barabara, na barabara hizi tumezijenga kwa gharama kubwa sana. Barabara moja hapa ni bilioni 1.2. Kwa tulipofika pale tukakuta uharibifu umetokea barabara, kuna shimo limetokea pale kubwa, lakini wakati huo huo kuna mti pale ulikuwa umevunjwa. Na hii kwa maana kwetu sisi, kwa utaratibu tunaokwenda nao, miti hii inapandwa kwa gharama kubwa sana. Na bahati nzuri vijana wapatao 15 wamekamatwa, wametiwa nguvuni. Lakini moja ya mambo ambayo yalifanya wananchi waonyeshe kabisa kwamba kwa kweli hawakufurahishwa na tukio lile, ikaamuliwa sasa kwamba leo tufanye kazi ya kupanda miti ili kuweka alama na kuweza kukumbushana na kutiana moyo katika jambo hili, hasa ukizingatia kwamba tunaanza mwaka mpya. Na nimewaita viongozi wa tarafa, viongozi wa kata, viongozi wa mtaa hapa, na nimezungumza nao kuwaambia kwamba sisi hatutaruhusu mifugo ikawekwa ndani ya manispaa. Kila halmashauri imetakiwa ipande miche isiyopungua 1,500,000. Mimi nina hakika kabisa tukifanya kila mmoja akisimama katika nafasi yake, na hakika kwamba tutafanya kazi nzuri.
Mkuu, kuna agizo ambalo uliwahi kulitoa kuhusiana na watendaji wa kata, kwa wakuu wa wilaya na kwa upande wa mkoa kwamba kuna miti 10,000, kuna miti 1,000, kuna miti 5,000, lakini kuna baadhi ya viongozi hawajatekeleza hilo. Pengine hili limekaaje?
Tumesema waandikiwe barua na wajieleze, watu waambie kwamba ni kwa nini tusiwachukulie hatua wale wote ambao wanaonekana kwamba hawakutekeleza ile agizo ambalo nimesema hapa. Kama tukifika mahali tukamwona mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa anaonekana kwamba ameshindwa kusimamia miti hii, bustani hizi na miti ambayo imepandwa hapa, maana yake ni kwamba hatufai. Huyo tunamuondoa tu kwa sababu huyo anatupotezea muda.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Mheshimiwa MWANRI yeye ni mtu wa kusema tu na kufokea, lakini hatuoni matokeo ya kwamba wale sasa wanachukuliwa hatua gani ama ni wanapelekwa wapi baada ya kukiuka maelekezo.
Mimi nataka nikueleze kitu kimoja. Hivi wakati mtendaji yule wa Sikonge aliposingizia kwamba alikuwa amepanda miche ipatayo 16,000, tulimwacha, hatukumsimamisha kazi. Tulipokuja hapa manispaa hapa, tumekuta watendaji wetu wengine ambao wana bustani hizi, tukawaandikia barua tukasimamisha. Unaona? Sasa unataka nifanyeje? Unataka nipige watu ngumi barabarani ndio ionekane kwamba mimi nachukua hatua? So mimi nafuata taratibu na sheria pia zinasema nini. Alafu wewe unaniona kwamba niko hivyo kama unavyosema. Mimi hapa ni mtu wa maneno, unavyoniona wewe kila siku mimi nimevaa buti kila siku hapa na kofia nimevaa. Unaniona mtu wa maneno mimi? Mimi ni mtu wa vitendo. Mimi ninachofanya ni kusimamia. Kama mtu akishindwa kufanya kama anavyoelekezwa hapa, tunamsimamisha. Wako wengine ni maafisa elimu, unaona wanadondoka huko. Mimi nikikupa orodha ya watu ambao tumeshawashughulikia sasa hivi, mtageuza tena kibao, nitasema hivi nimekuwa mbabe. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa, nafanya kazi ya kuongoza watu, kuonyesha njia, lakini wakati huo nafanya kazi ya kulea pia. Nakuwa mwangalifu, naangalia jinsi nafanya. Mtu mvivu Tabora hataweza kuishi hapa, ataondoka. Mtu mzembe hataweza kukaa hapa. Akija hapa kiongozi ambaye hawezi kuelekeza watu, hawezi kusimamia, hawezi kuratibu, hatufai.
Sisi kama TARURA tumeamua kuja kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutokana na kampeni ambayo inaendelea ya kwetu sisi wenyewe ya utekelezaji wa sera ya mazingira katika hifadhi za barabara. Tunalinda barabara kutokana na miti ambayo ilikuwa inapandwa, na sisi wenyewe wakandarasi tumewahimiza kila mkandarasi anayekuja katika anakuwa na mkataba wa TARURA lazima anapanda miti katika hifadhi ya barabara ambayo anakuwa nayo. Hii ni katika utekelezaji wa sera ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kupanda miti na kufanya Tabora yetu kuwa na kijani. Lakini tukio la leo ni kufuatia tukio ambalo limetokea kipindi cha mwaka mpya ambao watu vijana wa mtaa wa Ng'ambo walikata mti kwenye hifadhi ya barabara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alituita sisi kama TARURA kuja kushiriki kwa sababu kulikuwa tukio lingine la pili ifanyika la uchomaji wa matairi kwenye hifadhi, kwenye barabara za lami zinazojengwa katika mji wa Tabora.